Zile jitihada mnazoweka katika kupunguza baadhi ya mambo ndio yanayoleta tija katika kutekeleza mradi wenyewe. Miradi mingine tunapita inashindwa kutimia kwa sababu eneo ambalo lilikuwa lilitekelezwe mradi lilikuwa na changamoto za takriban labda milioni 20, na hakukuwa na nguvu ya wananchi katika kujitolea katika kusafisha eneo, katika kujitolea katika kupandisha msingi. Matokeo yake miradi ile inaishia katikati. Kwa hiyo niwahakikishie nguvu yenu haijapotea na malipo yenu ni mradi huu kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo msiwe wanyonge kuona kwamba kuna fedha zinatumika na nyinyi mmezikosa. Hapana, mlichokifanya nyinyi ni kurahisisha utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia ameahidi msimamizi wa mradi kwamba ikiwa fedha zile zitabaki zitasaidia kuanzisha kitu kingine ndani ya kata yenu. Niwapongeze sana wasimamizi, na kwa kiwango cha fedha mlichokitaja na majengo yanayoonekana, tuna imani mradi huu utatimia kwa wakati, kwa sababu sisi tuna uzoefu wa hii miradi, tunapita sehemu nyingi, tunaona hali halisi. Kwa hiyo niwatie moyo, endeleeni kufanya kazi hii kwa uadilifu, lakini kwa kuzingatia kwamba hizi fedha zinazotumika hapa ni za hawa wananchi, asitokee mtu hata mmoja akazifanyia ubadhirifu.
Mama Samia Suluhu Hassan amepokea ilani ya CCM, anaitekeleza katika hali yake, na sisi wasaidizi ambao tuko chini huku tunathibitisha kwamba tunafanya kazi nzuri na ni jambo zuri. Ukiangalia mazingira ya hapa, hauna sababu yoyote ya kutokumsifia au kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya katika eneo letu. Kimsingi niseme wananchi wa kata ya Makole walikuwa na shida ya hii shule. Kwa hiyo tulipohamasishana sisi tulipita kitongoji kwa kitongoji kuwaambia juu ya hii jambo hili. Kila hatua tulipokuwa tunazungumzia kuhusu mradi unataka kuja, wakajitolea. Kwa hiyo watu wetu wakajishirikisha wengi, wamefanya kazi mpaka tukakubaliana kwamba sasa jamani, hapa ilipofika tupambane. Tukapambana mpaka wakaleta maji, lakini maji walichota, huu mradi ukawa unaenda kwa maji ya kutoka kwenye utosi wa kina mama unawaona hapa. Walibeba maji kwa nguvu zao zote kuhakikisha mradi haubaki chini, kwa sababu watu walikuwa wanapata tabu. Na mimi nawaambia wananchi wangu wote, dhamira yetu na dhamira ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuondolea watu shida zote zinazotokana na adha ya watoto kutembea umbali mrefu na kuacha shule kwa sababu ya kwenda shule mbali.
Mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Makole ni matokeo ya serikali kuu kupitia mpango wa SEQUIP kutoa jumla ya shilingi milioni 584,280,028 kwa ajili ya kufanikisha mradi huu. Fedha hizo ziliingizwa katika akaunti ya shule ya sekondari kwa fungo tarehe 30 mwezi wa 6 2023. Ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 15 mwezi wa 8 2023 ukihusisha mafundi wazawa ambao walipatikana kwa kushindanisha zabuni na hatimaye kupata fundi kwa kila jengo. Shule hii itachukua wanafunzi kutoka shule 4 za msingi zilizoko ndani ya kata hii. Tunaomba kutoa shukurani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za kuendesha miradi ya miundombinu ya shule, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Pia tunawashukuru wananchi wote wanaoshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuchangia nguvu kazi katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo.